Ndugu zangu, kazi ambayo imefanywa na wenzetu wa ZRA, sote tunapaswa kuwapongeza. Na mimi nichukue nafasi hii kwa dhati kabisa kumpongeza kamishna wa ZRA ndugu yangu Yusuf. Kwa kweli amefanya kazi nzuri, ameleta mabadiliko makubwa ndani ya mamlaka hii. Haikuwa kazi rahisi sana, alipitia magumu kidogo, lakini tulikuwa tunampa moyo. Mimi binafsi, moja kati ya makamishna ambao nilikuwa nawaita mara nyingi sana basi ni kamishna wa ZRA, na kumpa moyo, kumwambia tutafika tunakokusudia. Na mimi namshukuru sana yeye pamoja na watendaji nyote ambao mmemsaidia. Leo tunazungumzia mafanikio ya mamlaka yetu hii. Si watu wote walipenda hii iwe mamlaka, lakini kwa faida ya Zanzibar na kwa faida ya nchi yetu tulisimamia hii iwe mamlaka. Na leo naamini kila mmoja anaona ile haja kwa nini hii imekuwa mamlaka. Kwa hiyo niwahakikishie, na nimemwambia hapa kamishna na waziri wa fedha, mimi ningependa, na hili nimeshamwambia Mheshimiwa Rais na nitaendelea kumshauri, na raha yake Mheshimiwa Rais kwenye maeneo haya, ukimshauri anakubali haraka sana. Yako maeneo hatujafanya vizuri, yako machache, nilishamdokeza kamishna. Nitaendelea kumshauri Mheshimiwa Rais na maeneo hayo yote tuyapeleke ZRA, yasimamiwe na ZRA. Maana hayo hatujafanya vizuri kwa sababu hayo hayasimamiwi na ZRA. Lakini nakuhakikishieni tukiyapeleka yasimamiwe na ZRA tutapata faida kubwa sana na mambo yatakwenda vizuri. Tuna imani kubwa na tunaamini tutajenga msingi mzuri sana kwa faida ya Wazanzibari wote na kwa faida ya nchi yetu. Ndugu zangu, kazi hii ni endelevu. Watendaji wa ZRA juzi pale Golden Tulip, Mheshimiwa Waziri pamoja na kamishna waliomba maslahi yao yaboreshwe kabisa. Na mimi nimemwambia waziri wa fedha, basi jitahidi tukimaliza sherehe za Mapinduzi, kabineti ya kwanza tunayokutana ile pepa ya ZRA ije pale. Tusifike pale ikawa ile document haijafika. Ifike pale ipate baraka, maana haiwezi kupita kama haijapita pale. Ipate baraka ili watendaji sasa na wao waweze kunufaika na maslahi ambayo wanayasimamia. Ukitaka kutengeneza fedha lazima utumie fedha. Hawa lazima tuweke mazingira mazuri ili waepukane na vishawishi. Tutafanya hivyo kwa nia njema kabisa. Lakini niendelee kusisitiza sana, wafanyakazi, fanyeni kazi kwa uaminifu na uadilifu mkubwa. Wala msifanye kazi kwa kuangalia huku, maana huku saa nyingine huku kuna spirit fulani za wanasiasa. Ndio sisi wanasiasa Ziacheni, nyi fanyeni kazi kwa misingi ya sheria na utaratibu ulivyo. Ukenda kinyume na utaratibu, inawezekana kabisa hizi fedha usizipokee. Mnanielewa? Ukenda kinyume na utaratibu, tunaenda kurekebisha maslahi. Na tumesema ile pepa iletwe kwa sababu not only, sio mshahara tu. Tunakwenda kurekebisha maslahi ya watendaji wa ZRA. Lakini usipokuwa makini, narudia tena, ukiwa na cheo chochote kwenye ZRA, usipokuwa makini, ukikiuka utaratibu, inawezekana kabisa hizi fedha usizipokee.
Au uka enjoy mwezi mmoja ama miwili, baadaye ukawaachia wengine. Naeleweka nikisema hivyo, eh? Na sisi huwa hatutanii kwenye suala hilo la fedha. Tukiona mtu anaanza kutia mikono huko, tutasema hapana, wacha tumpelekee eneo jingine. Na siku hizi utaratibu wetu ukiharibu, hakuna kutoka hapa, kutoka ZRA tukupeleke eneo jingine, hapana, tutatafuta utaratibu mwingine. Kwa hiyo nimelisema hili ili twende tukawahudumie wananchi, wafanyabiashara wetu, walipa kodi kwa uaminifu mkubwa.